Moja hapa Jacaranda lazima tupige siasa yetu yenye inatusaidia. Mimi kama Kidero nisisimame tu hapa natengeleza tumbo yangu, kwa sababu hii Jacaranda kila mtu anaiangalia. Hata hii Nairobi mzima hadi huko Kisumu wapi, Homa Bay wapi, hadi huko Mount Kenya wanaangalia hii Jacaranda. Sasa wakati tunakuja kuongea hapa siasa, lazima saa hii hatuna opposition leader. Na mimi ndo nilianza hii mambo ya opposition leader. Na mimi ndio kiongozi wa opposition leader. Na mimi nataka niambie baba popote huko, wakati utaita watu opposition leader wa bunge la wananchi, lazima nikiwe kwa hiyo meza. Kama hiyo meza sitakuwa, hiyo si opposition leader. Mimi ndio opposition leader, mimi ndio nilianzisha hii maneno. Na mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga popote huko, sisi hatukuchukii. Sisi tumesimama nayo miaka nenda miaka rudi, na sisi ndio tumefaitia hii bunge. Mimi kama Kidero nimekaa miezi 2 kwa nyumba, kwa jela. Hata sasa sina bibi kwa sababu ya siasa ya hapa. Bibi aliniwacha. Eh, hawa. Kwa sababu hata nikiongea naongea kwa machungu, nimepoteza kazi. Nilikuwa na biashara yangu ikaenda. Kila kitu yangu ikaenda, sina. Hata sasa hivi watu wa Jacaranda wananisaidia. Hata nyumba sijalipa sijui miezi ngapi nadaiwa. Na nikiongea mnasema mimi napinga baba. Mimi sipingi Raila Amolo Odinga. Unajua mwenye anakupenda na kuongeleanga, lakini mwenye hakupendi hawezi kuongelelea. Mimi napenda Raila Amolo Odinga sana. Na mimi nataka niambie watu wa Jacaranda, usikuje hapo unatengeleza benefit zako peke yako, tunajitetea kivyako. Wakati unaongea kila mtu anakuangalia. Kuna mtu unaona kama walimu sasa wanagoma. Wakati tunakohoa hapa, wao walimu lazima wasikike. Na walimu ndio wamefundisha kila mtu. Ingekuwa mwalimu hata singeongea hapa. Hata kama nilisoma kidogo, mwalimu ndiye alinipatia knowledge ya kusimama hapa.
Yes.
Kwa sababu angekuwa mwalimu singekuwa na idea ya kuongea hapa. Sasa mwalimu lazima aheshimiwe. Kwa sababu mwalimu ndiye amefundisha William Samoei Ruto. William, huyu mwalimu mmoja ndiye amefundisha Raila mwenye tunaimba hapa. Huyu jamaa mwalimu ndiye amefundisha kila mtu. Kama si mwalimu huwezi kuwa bwana, tafadhali uwe kanyaga hata class 1. Ukuwe na akili kidogo kushinda kosa hata kusoma. Mimi nataka niambie watu wenye wanasema sisi tumekuwa Raila must go. Sisi tupige Raila aende. Sisi kitu tunataka tuseme, tunataka Raila apange vijana wake. Unaona venye hapa bunge la wananchi tunasimamanga na baba. Eh? Venye wanasimamanga na Raila. Hata sisi asimame na sisi. Ndio at least hata sisi tukitembea pale nje tunasema Raila Amolo Odinga alishika mkono ya Yomoshi. Raila Amolo Odinga alishika mkono ya fulani na fulani. Saa hii Nuru ameomoka. Nuru hatakuja kwa hii kiwanja.
Eh?
Unajua shida inafanya tunakuja kwa hii kiwanja. Hii shida inafanya tunakuja kwa hii kiwanja kwa sababu huna pesa.
Hewe. Ala.
Unapata mtu saa 12 amekaa hapa kwa kiwanja hana kazi. Alafu wewe mtu ukijaribu kuwatetea mnasema mtatupiga.
Fuke.
Kabla hujatupiga, tafuta kazi ya kwenda kufanya. Wewe una kazi, unakaa hapa kwa kiwanja kutoka asubuhi hadi jioni unangojea mheshimiwa kutumia 200 ama 100.
Fuke.
100 ya kusomeshea mtoto. 100 utakaa miaka nenda miaka rudi, wale wanaenda kujenga nyumbani, unapata kijana kushago amejenga nyumba. Wewe umekaa na miaka nenda huku na hata kitu inaitwa Isimba.
Ala.
Eh? Au unaogopa kwenda kwenyu. Na sisi tunajaribu kuwatetea hapa, mnaona sisi tunaongea mbaya. Wakati mazuri itakuja hapa, si mimi ndo nitakula peke yangu.
Hewe.
Watu wa Jacaranda wote wata benefit. Sasa mimi nataka niwaambie Wakenya, ni wakati wetu wa kusimama na Wakenya wetu, kwa sababu wale wenye wameenda huko wamepeleka tumbo zao.
I told you.
Watu tetei. Na mimi nataka niwaambie for free. Na sikia ati kesho Ruto anaenda Homa Bay. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, uende Homa Bay utembee kila kona.
Ala.
Sisi Homa Bay ikifika 2027 tutajua mwenye tutapatia kura.
Mwambie.
Tutachagua mwenye tutapatia kura.
Hewe. Yes.
Sisi watu wa Nyanza wako haja na ile pesa ulipatia?
True, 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 true.
Sisi mimi sikulangi bandera.
Ah.
Mimi sikulangi CS.
Fuke.
Mimi silipange nyumba na CS.
Yawa.
Lazima niende nitafute ndio nilipe nyumba. Sasa mtu asiniambie tu William Samoei Ruto anaenda Homa Bay hadi nifurahie.
Fuke.
Nikuulize, wewe unataka kuvurutiwa stima na una nyumba. Utavuruta kwa nini? Kwa nyumba ya mahindi.
Ala.
Wewe una hata Isimba unasema unataka stima. Bwana, mtu kitu ya maana ni nyumba. Si hata ukishakufa hapa ndo tunataka tukuchangie sanduku, tukuchangie bili ya hospitali, pesa ya watu waenda kule kwa matangazo, tukuchangie tena nyumba. Bwana, tuwezi fanya nonsense kama hiyo. Bwana, sasa ndio wakati ya kujijenga, kwa sababu unakaa miaka 20 Nairobi na huna hata nyumba. Mimi nataka niambie Wakenya, ni wakati wetu wa kusimama. Tuachane na viongozi wenye saa yote kiongozi anakutumia 100 ndio ukuje upige kijana mwenzako.
Ala.
Wewe 100 itakusaidia na nini? 100 hata uweze 100 unatumia tuwezi nunulia girlfriend hata ina wea.
For what? Eyawa.
Hey, Chineke.
Girlfriend akikwambia mnunulie hata suti ya 10 bob huwezi nunua. Alafu nakuja hapo nataka kupigana na mimi.
Eyawa.
Jesus is Lord.
Mimi moja nikuambie, mimi ninawaambia kila siku, mimi sitegemei mheshimiwa. Na mimi leo nataka kuambia for free. Mimi mheshimiwa ashainisaidia hapa, hata si mheshimiwa. Kuna jamaa anaitwa Hussein Mohamed mwenye zamzamu kutoka nini? Huyo jamaa ndiye ashainisaidia ni kama nimetoka jela. Na nililipianga nyumba miezi 3.
Yes.
Huyo peke yake ndo naweza sifu hapo kwa media. Huyo ndo ashainisaidia. Na mtu mwingine ni babu ndiye alinitoa na watu wa hii bunge ndio alinichangia. Watu wenye mabaki unaita jina yake hadi sauti inajifunga. Hakuna kitu anakusaidia nayo.
Eyawa.
Wakina Mbadi hapo tumewasifu miaka ngapi? Hakuna. Mimi ni kijana wa kina Mbadi na sina pesa. Kama ni mtu mwenye Mbadi anafaa asaidie, ni mimi ndo anafaa asaidie. Kwa sababu mimi ni msuba kama Mbadi.
Ewe.
Wakina Millie Odhiambo hawa, sitaki kudanganya. Mimi Millie Odhiambo nishaimpigia hadi simu hapa leo.
Serious oh.
Ashikangi simu yangu na mimi ni kijana wa kwao.
Eyawa. Oi.
Niko na namba yake hapa. Alafu tukiwaambia viongozi mnasema sisi tunaongea vibaya.
Allah.
Tutawaambia ukweli. Wewe unataka tukusifu na kuna kitu unatusaidia nayo. Alafu mimi nikishikwa ndio unataka kunitoa. Nikikufa uninunulie sanduku.
Allah.
Mimi sitaki sanduku yako. Hata unaona hawa watu wa kwa hii media, hawa watu wakitoa elfu moja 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 watanunulia sanduku na nipeleke kwao.
Oh. Allah.
Hapa kuna jamaa alikufa hapa anaitwa David. Tulimnunulia sanduku ya 50,000 na kuna mheshimiwa alitoa pesa.
Na wao.
Sasa mimi nataka niwaambie, saidieni vijana kabla hajakufa.
It is true. True, true, true.
Kwa sababu wewe unataka kuninunulia sanduku, mnataka kunipeleka nyumbani, sina nyumba.
Ah!
Alafu nakuja kuniambia hapa tunawatusi. Mimi nataka niambie viongozi wa Jaluo, mnafahamu style up.
Fuke.
Mwachane mambo ya kununulia vijana sanduku. Sisi hatutaki sanduku,
Eyawa.
Fuke.
tunataka mtusaidie. Saa hii tunataka kazi hapa. Kuna vijana wengi wamesoma hapa makazi. Kuna watu wamesoma plumbing hapa, kuna madriver kama mimi ni mechanic.
True, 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 true.
Lakini sina kazi kwa sababu nanyimwa kazi, kwa sababu nasimamanga microphone nikisifu Raila hapa.
Yes, true.
Wananiambia niko kwa payslip. Na kuna payslip niko nayo.
Allah.
Tukiongea hapa, mnatutishia.
Ewe.
Bwana, hata wewe ukitaka utafute mileage hapa, kuja hii ushike microphone uongee mambo yenye kusumbua kwa roho yako. Si ati wewe nikiongea unakuja unaniambia unanikejeli, hata unaniambia naongea ujinga.
Jesus is Lord.
Kuja ushike microphone kama wewe ni mwanaume pia uombe kazi. Wewe tunakuombea kazi, wewe hata hujai mtu hata hajui payslip ni nini. Kuna jacaranda hapa mtu mwenye ajui hata payslip ni nini. Mtu hajui NHIF ni nini, hajui NSSF ni nini, hajui good conduct ni nini.
They don't know.
Alafu sisi tukiwaambia